Maoni uweze kusikia ni mbona wamefanya juhudi zipi ndiposa wakafika hapa. Kwanza nianze na nahodha. Ikumbuke kwamba msikilizaji na mtazamaji ni kwamba shule ya Malakisi imeweza kutoa vitengo vitatu michezo hii. Shule mchezo wa kwanza ulikuwa ni kandanda, ni kweli? Kandanda kitengo cha wanaume, vile vile kandanda kitengo cha wasichana na vile vile JSS kitengo cha wasichana. Kwa hivyo utasikia maoni yao, utasikia maoni yao. Nipatie nahodha, nianze na nahodha captain wa primary school ambao waliweza kuwa wa kwanza kupata ushindi, yuko wapi? Utaweza kupata maoni yako. Unaitwa nani? Shika pasa sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Ongea tu kwa sauti na furaha.
Naitwa Joshua.
Anaitwa Joshua, grade ya
Grade ya 5.
huyu yuko katika grade ya 5. Ni nini ambacho mnasherehekea siku ya leo?
Sisi tumesherehekea ushindi wa leo.
Naam. Huu ushindi ni wa kuiba mayai ama ushindi wa kufanya nini?
Ushindi tu wa soka.
Ushindi wa soka. Mlikufika katika kiwango cha kaunti, mliweza kupiga timu gani mkaibuka na ushindi?
Tumepiga tu timu mingi, hatujapiga hapa tu kaunti ndio tumepiga timu bao zaidi ya moja.
Naam. Aha.
Lakini huko hivyo kuanzia level ya chini huko hivyo tumepiganga timu bao 8, 10 hivyo tu.
Utawaambia aje wanafunzi wenzako na wachezaji ambao mmeweza kufanya juhudi, kutoa shukurani, ujumbe muhimu ambao utaweza kuambia wachezaji wako mnapojipanga katika kiwango cha regionals?
Si tufuate tu maagizo tunapoenda kucheza regionals. Tufuate tu maagizo ambayo kocha anatuambia, tutashinda tu regionals, tutaenda nationals.
Asante, asante mtazamaji, msikilizaji, huyo bila shaka ni ujumbe kutoka kwa nahodha wa shule ya msingi. Ukumbuke kwamba wameweza kuzawadiwa washindi na watakuwa wanawakilisha kaunti ya Bungoma katika kitengo cha soka kwa wanaume shule za msingi mwaka huu. Nipate nahodha wa kike kitengo cha shule za msingi. Niliambiwa pia, nimetaarifiwa pia wameweza kutunukiwa, si kweli? Haya, nipate wale washindi ambao wameweza kucheza kwa sasa, washindi ambao wamecheza kwa sasa JSS, nahodha wa JSS. Hawa JSS wakati tumekuwa tukikuletea michezo hii wameweza kuwasaba wenzao kutoka milima magoli ma penalty 4 kwa 2. Kwa hivyo wameweza kuibuka na ushindi, watakuwa wanawakilisha kaunti ya Bungoma katika eneo pana la magharibi, michezo ya shule za JSS. Kwa hivyo unaitwa nani kwanza?
Monish na Bukuto.
Chukua kipaza sauti. Unaitwa Monish.
Monish na Bukuto.
Monish, jina la mwimbaji ama namna gani? Asante. Kwa hivyo Monish, grade ya ngapi?
Ya 9.
Grade ya 9. Ni juhudi zipi ambazo mliweka ndiposa mkafikia katika ngazi ya kaunti? Ona leo mmeweza kufanya vizuri zaidi.
Bidii, tulikuwa na respect, tulikuwa na teamwork. Kila mtu alikuwa anajituma kwa uwanja.
Ni nini utaweza kuambia shule, utaweza kuambia wazazi kule nyumbani, wale ambao wanakufuatilia katika mitandao? Kuna timu ambayo kwa leo hivi tunavyoongelea, Harambee Starlets iko inacheza nje ya nchi. Maoni yenu, matamanio yenu kama wanafunzi wa shule ya Malakisi JSS, mnataka kumfikia wapi?
East Africa.
Wanasema kwamba wanataka wafikie Afrika Mashariki, na baada ya Afrika Mashariki utatamani kuchezea taifa la Kenya ama unataka tu mfike East Africa namna?
Ndio.
Asante, asante. Unapoona hivyo, hiyo ni furaha. Hawa ni mabingwa, bila shaka hawa ni mabingwa katika ngazi ya kaunti, katika level ya JSS, na watakuwa wanawakilisha kaunti yetu ya Bungoma katika maeneo michezo ya shule za JSS ngazi ya ukanda wa magharibi. Nipate kocha wa timu zote, mkurugenzi wa kiufundi, kocha tuko naye hapa, najua yeye ndiye amekula akashiba, ishara kwamba ako tayari kwa michezo. Nianze na mkufunzi, tuelezee tu kwa jina.
Kwa majina anaitwa Ochieng Vincent, mwalimu wa Malakisi Comprehensive School na pia assistant coach wa Malakisi Sports Academy.
Naam. Naam. Naam.
Shule ya Malakisi Comprehensive School tuna academy ya sports ambayo si mara yetu ya kwanza kufika katika michezo ya East Africa. 2024 tulikuwa Mbale, tulikuwa first runners national katika kitengo cha Soccer Boys GSS, tukapeleka vijana 7 East Africa ambao waliwakilisha Kenya katika mashindano ya East Africa. Last year tukuweza kupeleka timu ya GSS Boys, tulitolewa katika quarter finals katika county ambayo ilikuwa kule Webuye. This year tumekuja atuleta timu tatu, Soccer Primary Boys, Soccer Primary Girls na GSS Girls katika mashindano ya kaunti ya Bungoma. Na tunashukuru Mungu tumeweza kufuzu katika hizi vitengo vitatu kuweza kupeleka kwenda kuwakilisha kaunti ya Bungoma kule mashindano ya magharibi ambayo itakuwa kule Vihiga. Lakini wamesongesha mbele, tutaambiwa tarehe ambayo utatoka kwenda kule kuweza kuwakilisha. Hao wanafunzi wana bidii sana. Tumejituma, mazoezi huwa tufungi katika academy yetu kuanzia Januari mpaka Disemba, wako uwanja tu. So imekuwa ni hard work, determination, teamwork, ndio maana tumefika mahali tumefika, discipline.
Labda mwalimu nikuulize na mkufunzi nikuulize, changamoto pengine unapoangalia hii rika ni ndogo, changamoto zipi ambazo mmeweza kupitia nyinyi kama shule, nyinyi kama wakufunzi?
Changamoto tunazopitia ni kukosa wafadhili wa kuweza kutuletea vifaa za kutrain.
Naam.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Hata tulipokuwa East Africa hatukuwa na viongozi wetu wa constituency, MCAs walikuja hata kutusupport, hata kuleta watu maziwa ni shida peke yake. Hata leo peke yako hajakuwa hapo kununua watoto maji. So tungeomba pia viongozi wao wakitembelea wakuja kuhusika katika mashindano hizo waone zile shida ambazo tunapitia. Lakini tukipata wafadhili tunaamini ya kwamba tutaweza kufanya vyema zaidi. Kwanza kidogo kuarudisha nyuma kidogo, last year tulipeleka wanafunzi wote wa academy katika national schools. Tuna wawili hapa Kibabii ambaye anaitwa Aaron Kotenge, alikuwa anacheza number 6 midfield Kibabii High School hapa. Tuko na vijana watatu hapa Kibabii ambao wako first team kutoka Malakisi Sports Academy. Tuko na wanafunzi 5 Chesamisi. Tuko na wanafunzi 5 Nyang'uri. Tuko na wanafunzi 4 girls, tuko wapi? Nasokol National School. So huwa hawa watoto tunawasaidia pia, walipi karo. So hii Sports Academy inawasaidia pia kupunguza hizi gharama ya kulipa karo wanapoenda katika zile vitengo za juu senior school, wanapata scholarship ambayo wanasoma miaka 3 bure.
Labda ujumbe wako kwa viongozi wa kaunti, na tumeona umezungumzia kuhusu viongozi wale ambao ni wale elected leaders. Kufikia sasa hivi mmefika katika kitengo cha kaunti, labda mmepata usaidizi wowote kutoka kwa viongozi wa kaunti?
Mpaka sasa hizi tujapata. Tuna wachezaji wameumia sana hapa kwa uwanja. Tunatumia pesa yetu kama coaches kwenda kuwatibu katika hospitali. Kuna wanafunzi kama watatu leo wamekuwa na serious injuries. They have spent almost 4,000 from our own money. Unaona sasa hii inakuwa ni changamoto. So tungeomba kwamba viongozi pia wajihusishe na hii mchezo ili tuweze kukuza talanta ya hawa watoto.
Vile vile juzi tumeona wakati wa hafla za regionals pale Kanduyi Stadium, tulikuwa na viongozi wengi sana walijitokeza, wengi wakanunua zawadi nini nini. Labda tu useme kwamba FKF upande wa michezo, FKF mmehusiana nao kabisa?
Sasa mpaka sasa hivi tujahusiana nao, lakini tuko nayo program ya kuregister watoto under 13, under 15.
Naam.
Maybe next year Mungu akipenda tutawaregister katika kitengo cha KFK katika under 15 na under 13.
Asante.
Asante sana.
Thank you, asante. Huyu amekuwa ni kocha wa timu hii ya Malakisi Sports Academy, vile vile shule ya Malakisi. Ameweza kutuelezea baadhi ya changamoto ambazo wameweza kupitia kufikisha timu kama kufika kiwango hiki. Labda ni changamoto tu kwamba viongozi wetu haswa Wizara ya Michezo ambayo inashughulikia mambo na vijana pia iweze kuchangamuka katika kaunti yetu ya Bungoma, ihakikishe kwamba inasaidia hizi timu ambazo zimeweza kuqualify hususan kutoka katika kaunti ya Bungoma wataelekezwa kule Vihiga. Kwa hivyo tunawarai viongozi tutumie wakati huu kuhamasisha kwamba hawa vijana wanahitaji support, na tuhakikishe kwamba viongozi wetu wana chip in. Hata sisi tunaomba kwamba mchezo wao ambao sisi siku ya leo wameonyesha Waweze kupewa basi wapeleke free, waweze kuandaliwa makazi mazuri na kila kitu kitakuwa shwari. Bila shaka jana nimeweza kufanya mahojiano na wale watoto ambao wamekuwa wakicheza mambo ya netball, na changamoto kubwa ambayo na hii siwezi kuogopa kuelezea kama mmoja wa wale wapenzi wa soka ni kwamba vijana wetu mahali ambapo wamekuwa wakilala, hii sehemu imekuwa ni duni sana. Kwa hivyo mimi na warai viongozi wetu wakati mnaandaa michezo kama hii, mimi na warai kwamba zingatia pia nini umri wa vijana. Hao watoto wachanga lazima waandaliwe makazi mazuri. Na kule Vihiga naomba na nawapa changamoto viongozi kwamba kule Vihiga iweze kuhakikisha kwamba eneo hilo lina ni mahali pazuri, watoto hao wanapata mahali pazuri pa kulala, chakula nzuri, ili kuhakikisha kwamba Bungoma ikibuka na ushindi, bila shaka talanta itakuwa inaenda mbele. Tunapoongea siku ya leo, kuna mchezaji ametoka Kakamega High juzi, amekuwa akichezea Kakamega High. Leo hii amepelekwa katika timu ya Valencia. Wale ambao tunaelewa Valencia, ni kijana wa miaka 19 anachezea Kakamega High, lakini kwa sasa ameshachukuliwa na timu ya Valencia, wanaenda kucheza na akina Yamal kule Spain. Kwa hivyo ni changamoto ya kwamba talanta inali. Mimi nataka niwapatie changamoto wanafunzi kwamba ukiwa na talanta itumie. Kitu ya kwanza tuweke nidhamu mbele. Ukifanya hivyo bila shaka kila kitu kitakuwa shwari. Nimalizie na mwalimu mkuu, labda mwalimu mkuu ama naibu wa mwalimu. Mwalimu mkuu kama yupo ameenda, huyo ndo nimetaka sana, sababu siku zote mwalimu lazima angetusaidia na hizi changamoto kutatua. Mwisho wa siku tunawaambia kwamba kongole heko wana Malakisi, tunawatakia kila laheri kutoka kwa meza yetu ya Wamasimbi Online TV na wale watazamaji wetu. Mtazamaji, ikiwa uko na kitu unaweza support hao wachezaji, labda uko na uniform, ikiwa uko na boots unaweza wapatia. Bila shaka kupitia kwa Wamasimbi Online TV tuko na walimu hapa, bado tutakuwa tunajumuika nao. Ikiwa una support yako tafadhali unaweza wasilisha kupitia kwa Wamasimbi Online, na bila shaka sisi tutatembelea hii shule na tuweze kuangalia support ya wanafunzi wetu. Nipate shabiki mmoja, mwalimu kuwa amefika? Naibu mwalimu? Mwalimu karibu. Mwalimu, simama tu hapa mwalimu. Huyu mtazamaji unapo naomba utoe tu kofia kwanza wakuone uso, si ni kweli? Kwa hivyo mwalimu, tumekuwa hapa ndani ya Wamasimbi Online, uko live. Kwa hivyo kwanza tuanze na jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Ndevera Dennis, mwalimu wa shule ya Malakisi ACK Comprehensive School.
Naam. Mwalimu, kwa leo nimeona mko na furaha sana, wanafunzi, mashabiki, walimu, mko na furaha.
Leo
Hii furaha ni ya nini leo?
hii furaha ya leo anayeileta ni Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kushinda mechi zote siku ya leo, kwa sababu si rahisi shule moja kupeleka timu tatu kwenye regionals. Hii achievement yote namwachia Mwenyezi Mungu kwa kutusikiza, because we have suffered a lot. We have been training Monday to Monday, every weekend we are at school. So because of that achievement, Mungu akasema siwezi kusahau watu wangu.
Labda kuna tetesi kwamba shule ya Malakisi imeachilia masomo ikazingatia sana talanta. Ni ukweli?
Hilo si ukweli, lakini saa hizi mfumo wa elimu ambayo ni CBE.
Wa CBC.
CBE na nurture talents. Kuna wale waimbaji, kuna wale wachezaji na kuna wale watoto werevu waenda STEM, that is science, technology, engineering and mathematics. Hiyo ni pathway moja peke yake. Kuna pathway tatu, hiyo ndio STEM, science and sports and arts. Sasa sisi tumemeja kwa zote. Kuna sasa sisi hapa sasa ni upande wa sports and arts.
Asante. Labda changamoto ambazo mmeweza kupitia nyinyi kama shule kuandaa vijana hawa kufika katika kiwango hiki.
Changamoto kubwa sana ni vifaa vya kutumia wakati ya mazoezi, alafu pia mambo ya matibabu, juu kama huu mwaka peke yake vijana wangu wawili mguu ilivunjika, mwingine mkono. So tukipata mfadhili ambaye atashikilia hii timu, because shule peke yake serikali inawafinyilia mambo ya chemist, mambo ya nemis, haitumi hela zinazotosha. So tukipata mfadhili ambaye atashikilia, alete mpira, uniform, mambo ya first aid kit, tutashukuru sana.
Labda waandalizi wa michezo hii, wewe kama naibu wa mwalimu, waandalizi, neno moja tu kwa waandalizi wa michezo hii, wale ambao wameweza kuwalinda hapa, unaweza sema kitu
Nashukuru waandalizi wa michezo hii kwa sababu wametupa muda ambao unatosha. Hao ni watu wa Bungoma County Sports Association ambayo siku hizi inaitwa Kenya Primary Junior School Sports Association ambayo iko chini ya county. Waliandaa hii siku zote, siku ya kwanza siku ya kupumzika na kuangalia documents. Waliandaa siku ya hii ya leo ikuwe hivi kwa sababu ukiwa na tatizo lolote unaenda kwao unaelezea, na walikuwa wanasikiza malilio yetu. Nawashukuru sana. Hiyo ofisi iendelee hivyo hivyo ili tuweze kunurture talents za hawa watoto. Ipo siku moja hawa watoto watatukumbuka kwa usaidizi wetu.
labda kwa Kibabii?
Kibabii High School nawapongeza sana kwa walao wanafunzi walio trainia hapa, kwa sababu pia wananurture talents na sisi tuko nyuma yao. Mimi nimepromise Kibabii High School kwamba saa hizi nimepewa watoto watatu wako grade 10, next year nawapewa watoto 6 ili hii shule iendelee mbele.
Asante, asante mwalimu, asante. Huyo ni naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii ya Malakisi ACK. Kwa hivyo wanasema kwamba siku zote ukicheza vizuri ama ukifanya vizuri lazima utapewa tuzo. Wamepewa tuzo siku ya leo, wameshinda. Ni kutaarifu tu kwa kifupi ni kwamba shule ya Malakisi ACK wameweza kutunukiwa ushindi, watakuwa wanawakilisha wanapeleka timu tatu katika ngazi ya regions. Ngazi ya kwanza watakuwa wanapeleka timu ya primary boys kandanda, si ni kweli? Kandanda. Ngazi ya pili itakuwa ni primary girls soccer. Vile vile ya mwisho itakuwa ni JSS girls. Kongole kwenu, tunawatakia kila laheri, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Asante, asante, asante msalishaji wangu, nasema asante, tutakutana tena. Thank you. Mashabiki hawa wanaweza nisubiri tu. Najua mchezo bila mashabiki mtazamaji, mchezo bila mashabiki hauwezi ukafana, si ni kweli? Kwa hivyo unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Janet Nalianya.
Naam.
Mimi ni mzazi wa Malakisi ACK.
Aha.
Mimi niko na furaha siku ya leo kama mzazi kwa sababu haijakuwa rahisi.
Naam.
Tumetembea milima na mabonde, tumetusiwa, lakini kama sisi mashabiki tulikuwa na imani tukiombea watoto wetu na Mungu ametenda.
Asante.
Mimi hapa niko na furaha kwa sababu tulitoka chini na mahali tumefika ni neema ya Mungu. Kama mashabiki tulikuwa tumepitia changamoto, kama ni wazazi tumepitia, lakini tulikuwa tunapea kochi wetu morali na walimu tukisema mara hii poka tutaenda, lakini Mungu ametenda. Kama wasichana wa JSS, hii ndiyo mara ya kwanza kufika county, tena tunaenda regional. Sasa tuko na furaha sana sana.
Asante. Asante, asante mama.
Mungu wa amani akawabariki.
Asante.
Kupitia kwa hiyo, mimi ni mzazi wa mtoto mmoja aka hapa Kibabii, Aaron Watenge primary, msichana ako primary.
Huyu mama amezaa talanta. Asante, asante mama. Mwisho kabisa, mwisho wa siku tunasema asante kwa kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online. Imekuwa wenu mtoto wa nyumbani MC Seneta Wamalwa. Tukutane fainali ya wanaume. Asante.